Wakazi wa eneo la Garashi kaunti ya Kilifi wamepata hasara kubwa baada ya mvua iliyonyesha usiku kusomba mali yao yote.
Hali ambayo imewalazimu maafisa wa KDF, maafisa wa polisi, serikali ya kaunti na hata mashirika yasiyo ya kiserikali kuingilia kati na kuwahamisha kumradhi hadi maeneo salama.
Kazogunga basi anatufungulia jamvi la Nipashe jioni ya leo kwa taarifa hiyo.
Ndiyo hali halisi ya mambo katika eneo la Garashi, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Sasa maji yamejaa kila mahali na kuwaacha wenyeji wakiwa taabani, kwani nyumba zao zimezama katika mafuriko haya.
Tumefanya kuona saa 9 maji yako tayari kwa nyumba na vyombo vyetu vimeenda, nguo, kila kitu kwa mfano kimeenda, isipokuwa vitu kidogo tu tumebeba. Tuna kilicho ambacho tumepona ni watoto wetu wako hai.
Tulianza kuwaamsha ambao wako karibu na Garashi tukielekea pia karibia yale maji. Sasa kufikia saa 9 maji yalikuwa tayari yamepita viunoni.
Hali iliyowalazimu maafisa wa KDF pamoja na serikali ya kaunti na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa helikopta za kuwaokoa watu katika maeneo yaliyofunikwa na maji na kuwasafirisha hadi maeneo salama.
Kufikia sasa vijiji vyote 11 vya Singwaya sublocation vimefunikwa na maji. Vijiji vyote 9 vya Masindeni vimefunikwa na maji.
Sasa hatujui tutapitana wapi. Watoto wanaenda na maji, wengine wako juu ya miti.
Waliookolewa wakipata makao ya muda katika uwanja wa kambi ya chifu ya Garashi, lakini hapakosi ila.
Kwenye kambi hapa kuna choo kimoja tu na kuna zaidi ya watu 3,000 ambao wako hapa tayari. Kwa hivyo hakuna maji safi, hakuna vyoo, hakuna chakula, hakuna huduma za afya hapa.
Tutafanya vyovyote vile kuona kwamba wale wote ambao wameathiriwa wamesaidiwa na serikali, na tunafanya kazi vizuri sana na serikali ya kitaifa.
Katika eneo la Kambirwa huko Murang'a, daraja la Kambirwa lililotegemewa na wakazi kwa usafiri lilisombwa na maji usiku wa kuamkia leo.
Sasa tumepata shida kubwa sababu hii mto ilikuwa inasaidia watoto wetu kupitia hapo wakienda kwa shule. Sasa hiyo daraja ishabomoka, hatujui sasa watoto watakuwa wakizunguka mwendo wa kama kilomita 10 ndio wafike kwa shule.
Tusijaribu kuhatarisha maisha yetu kwa kupita kwa hii mto kwa sababu ni hatari sana. Hapa kama gari inaweza kubebwa, sisi ni nani tusibebwe?
Kazogunga, Nipashe Wikendi.